Dimitar Pantev alikuja na kitu cha tofauti kabisa.
Ndiyo.
Kuna mchezaji anaitwa Maponda, sio Mapunda, Maponda.
Maponda.
Anacheza pale Nsingizini.
Mm.
Ilionekana kwamba Dimitar Pantev alikuwa anampigia chapuo zaidi Maponda kuweza kuja kukiponda ndani ya Simba Sports Club kuliko Okello.
Yes.
Kwa hiyo deal la Okello likaa limefia hapo, likaa limesizi.
Mm.
Kwa moja kwa moja wakaanza kupush deal namna gani ya kuweza kusogeza mshambuliaji huyu wa kutokea pembeni, kutokea pale Nsingizini aje kuweza kuongeza nguvu. Imeenda katikati ya safari na mission, anakosa kazi, meneja anaondoka.
Mm.
Wakati anakosa kazi anaondoka, wanamgeukia tena Allan Okello. Sasa kilichokuja kutokea bwana Cisco, wakati wanageuza mashambulizi kwenda kwa Allan Okello, wakati huo tayari makachero wa Young African wakawa tayari wameshafanya ya kwao, wakawa na wenyewe pia washatinga kule, na inaonekana project ya Young African imemvutia zaidi Allan Okello, lakini pia engineer ameenda mbali zaidi, yuko karibu na wazazi wa Allan Okello, lakini pia wadogo zake pia wamependa sana project ya Yanga.
Yeah. Mm.
Kama unavyofahamu kwa sasa Yanga wameanzisha school soka, na hiyo project imewafurahisha zaidi na Waganda wengi wameonekana kuweza kuvutiwa, na kama unavyojua Waganda kwenye swala la mpira wana invest kweli kweli.
Yeah. Mm.
Mbali ya mambo mengi inaweza tukawa tunazidi kama taifa, masuala ya kidiplomasia, lakini inapokuja swala la soka kwenye investment wako very serious. Kwa hiyo inaonekana project ya Yanga imeweza kumvutia zaidi.
Yes. Ni wakati wetu wa kujidai, ni wakati wa kujinafasi, ni wakati wa kudundadunda viwanjani. Basi karibu tudunde sote bwana michezo mwenzetu, popote pale ulipo. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa mwamba kweli kweli Steven Mapunda Garincha, kulia kwangu, kushoto kwangu Katalambula Yusufu mzee wa mambo vipi?
Mm.
Bwana, kwa pamoja tunakwenda kukupatia taarifa nzito kweli kweli, taarifa ambazo zinaeleza ya kwamba Young Africans ni kana kwamba wamepindua meza kibabe kwa watani wao. Engineer Hersi Said ni mafia kweli kweli, hivyo ndivyo ambavyo unaweza kusema. Baada ya taarifa zipo zinazoenea kwamba Allan Okello kijana kutokea Uganda, wengine husema Uganda, nanipata uzuri
Mm. Uganda. The Case.
Bana, meza kama inataka ipinduke hivi na moja kwa moja wananchi kama vile wanataka wachukue chuma.
Kabisa.
Sasa mambo haya bwana si mageni, hasa kwa Young Africans kuwafanyia hivi
Ndio.
Yeah.
Ndio.
wapinzani wao kwa maana ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio.
Kabisa.
Bana, tuanze kwako Steven Mapunda.
Ndio.
Swala hili limefikaje mezani kwako na mambo yako vipi kwa mwamba huyu Okello?
Mwanzoni ilikuwa inaonekana upepo upo kwa Simba Sports Club kuweza kumhitaji mchezaji huyu, na ni kweli ilishafanya jitihada, watu walishaenda, walituma makachero kwenda kule nchini Uganda kuweza kwenda kupush dili hilo, na mission ilianzia kuanzia kwenye michuano ya CHAN.
Okay. Mm. Ndiyo. Okay. Sawa.
Walikuwa washaanza kupekua pekua namna gani anaweza wakampata mchezaji huyu, lakini kikwazo kikubwa kilikuwepo mkataba wake kwamba ulikuwa unamgadi kwa sababu alikuwa amebakisha mwaka mmoja na nusu katika timu ambayo alikuwa anaitumikia.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo namna ya kuweza kuvunja mkataba wake ikawa kidogo wakaona ni shughuli, na kama unavyojua kwa Simba msimu huu wameweza kukivunja kikosi chao kwa asilimia kubwa zaidi, na pia imani yao kubwa ilikuwa kwamba kuweza kumruhusu aendelee kumalizia msimu, lakini katikati ya msimu kwenye dirisha dogo waweze kumsogeza, na mpango huo ulikuwepo chini ya kocha Fadlu Davids.
Mm. Mm.
Lakini kilichokuja kutokea, Fadlu akawa ameaga katika benchi la ufundi la Simba Sports Club.
Yeah.
Alivyoingia Dimitar Pantev, Pantev alikuja na kitu cha tofauti kabisa.
Ndiyo.
Kuna mchezaji anaitwa Maponda, sio Mapunda, Maponda.
Mm. Maponda.
Anacheza pale Nsingizini.
Mm.
Ilionekana kwamba Dimitar Pantev alikuwa anampigia chapuo zaidi Maponda kuweza kuja kukiponda ndani ya Simba Sports Club kuliko Okello.
Yes.
Kwa hiyo deal la Okello likaa limefia hapo, likaa limesizi.
Mm.
Kwa moja kwa moja wakaanza kupush deal namna gani ya kuweza kusogeza mshambuliaji huyu wa kutokea pembeni, kutokea pale Nsingizini aje kuweza kuongeza nguvu. Imeenda katikati ya safari na mission, anakosa kazi, meneja anaondoka.
Mm.
Wakati anakosa kazi anaondoka, Wanamgeukia tena Allan Okello. Sasa kilichokuja kutokea bwana Cisco, wakati wanageuza mashambulizi kwenda kwa Allan Okello, wakati huo tayari makachero wa Young African wakawa tayari wameshafanya ya kwao, wakawa na wenyewe pia washatinga kule, na inaonekana project ya Young African imemvutia zaidi Allan Okello, lakini pia engineer ameenda mbali zaidi, yuko karibu na wazazi wa Allan Okello, lakini pia wadogo zake pia wamependa sana project ya Yanga.
Yeah. Mm.
Kama unavyofahamu kwa sasa Yanga wameanzisha school soka, na hiyo project imewafurahisha zaidi na Waganda wengi wameonekana kuweza kuvutiwa, na kama unavyojua Waganda kwenye swala la mpira wana invest kweli kweli.
Yeah. Mm.
Mbali ya mambo mengi inaweza tukawa tunazidi kama taifa, masuala ya kidiplomasia, lakini inapokuja swala la soka kwenye investment wako very serious. Kwa hiyo inaonekana project ya Yanga imeweza kumvutia zaidi na huenda akawa sehemu ya watu ambao wanaweza kuja ndani ya Young African.
Yes.
Lakini msumari wa mwisho kabisa umekuja kugongelewa baada ya Pedro Goncalves kuweza kutoa orodha ya wachezaji ambao anawahitaji kuja kuongeza nguvu.
Nguvu.
Anahitaji kumpata namba 6 asilia ili aweze kuja kukava eneo la chini. Kwa sasa linashikiliwa na Duke Abuya, anafanya vizuri, lakini Duke Abuya anatakiwa kuweza kubadilishiwa majukumu ili aweze kufanya vizuri zaidi, lakini pia aweze kuletewa mtu ambaye anaweza akasaidiana naye.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo namba 6 asilia na anatafutwa zaidi, ingawa sasa hivi kuna chapuo inapigwa kwamba Yanga kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Yannick Litombo Bangala.
Mm.
Huyu anacheza center back, namba 5, namba 4, lakini namba 6, na alipata MVP akiwa Young Africa na akiwa anacheza kama namba 6 chini ya Khalid Aucho. Yani Khalid Aucho anapiga dimba la juu, yeye anapiga dimba la chini, akawa MVP.
Aucho. Mm.
Na utulivu wake wa Yannick Litombo Bangala unafananishwa sana na Frank Assinki.
Asink.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wanapiga chapuo kwamba Assinki anaweza na kwenye dimba la chini anaweza akaingia vizuri tu kwenye mfumo, lakini bado Goncalves hiyo hataki sana kuriski kwa staili hiyo, anahitaji kuweza kumpata huyo, lakini pia anahitaji aweze kumpata wa mchezaji kutokea pembeni, kwa maana ya kwamba kuja kusaidiana na Pedro Pacome Zouzoua, lakini pia anahitaji aweze kumpata namba 10.
Yeah. Mm. Okay.
Katika namba 10 yao sasa kucheza pale katika center forward kuweza kusaidiana na Prince Mpumelelo Dube, ndio anaongezeka mchezaji anaitwa Gelson Dala kutokea pale nchini Angola, lakini pia kuna mchezaji mwingine anaitwa Laurindo Depu, naye pia anahusishwa kuweza kuongezwa katika hilo eneo, lakini pia kwa upande wa pembeni kuweza kusaidiana na Pedro Pacome Zouzoua, Allan Okello anaonekana kwamba anashika hatamu zaidi kuja kuongeza nguvu ndani ya kikosi cha Young African.
Okay.
Kwa hiyo kwa taarifa zilizopo ni kweli anaweza akaingia ndani ya viunga vya Jangwani, lakini pia kuja kuangalia project ya Yanga ilivyo kwa sasa, wao lengo lao kubwa ni kuhakikisha wanafanya vyema katika michuano ya kimataifa, na ukiangalia age aliyokuwa nayo Allan Okello inasadifu kabisa na project ambazo Yanga wanaziendea.
Yeah. Mm. Mm.
Huyu amezaliwa mwaka 2000, kwa mpaka hivi sasa ana miaka 25.
Sawa.
Yupo katika age ambayo ya kuweza kupambana, yupo katika age ya kuanza kucollect makosa ambayo alikuwa anayafanya akiwa na miaka 17, 18, 19, ili kuweza kutengeneza mazingira ambayo ni mazuri zaidi.
Mm.
Kwa hiyo mi naona nafasi yake akija ndani ya Young African, mi naiona nafasi yake inaweza ikaingia moja kwa moja kwa sababu anakupa ile energy, lakini pia ana uzoefu wa soka la Afrika Mashariki.
Mm.
Anatokea hapo Uganda. Uganda ni same same kama unavyokuwa Kagera, Bukoba. Yani ukiwa Uganda wanakwambia when you come Tanzania from Uganda, umekuja nyumbani, kwa sababu East Africa hii tunaishi kindugu, na hata CAF waliweza kutupa nafasi ya kuweza kuandaa michuano ya CHAN kwa kushirikiana na Uganda, Kenya na Tanzania.
Yeah. Na Tanzania.
Kwa hiyo mi nafikiri dili ya kuja Tanzania kwake haitakuwa limesumbua zaidi, anaweza akaingia na kuweza kufanya mambo mazuri zaidi bwana Cisco.
Sawa, tunakubaliana sote kwamba vyanzo vinaripoti hivyo ya kwamba mwamba kweli kweli Allan Okello anahitajika pia mitaa ya Twiga na Jangwani. Iko hivyo. Kama iko hivyo, nataka nisikie pia maneno mazuri kutoka kwako Talambula Yusufu, lakini kabla hujapata maneno hayo mazuri bwana, nataka pia niwakumbushe kwamba Batu Quality ni kampuni bora pia ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza pia bati aina zote na zinaendelea kupatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae Zile pia zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Sahihi.
Ukinunua mabati pia utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamani kijana wako. Fika kiwandani upate bati nzuri, kwa kuwa bati zetu hazipauki na wala hazishiki kutu. Katalambula Yusufu, Allan Okello, je, ni mchezaji mzuri na atafiti kwenye mifumo ya Young Africans kwa jinsi ambavyo namtazama ikitokea dili hili la Yanga na Allan Okello kutamatika na Simba kuachwa kwenye mataa?
Naam. Tunamzungumzia kocha wa Young Africans kwa maana Pedro Goncalves, moja ya makocha ambao wanapenda sana wachezaji wenye umri mdogo, lakini pia wanapenda versatile player.
Yeah.
Wakati yupo Sporting CP aliwahi kufanya kazi na moja ya mchezaji kwa sasa ukitaja mawinga bora duniani huwezi kuacha kutaja jina lake, kwa maana Rafael Leao ambaye anacheza katika klabu ya AC Milani.
Yeah.
Lakini Matheus Nunes mchezaji wa Manchester City pia aliwahi kufundishwa na kocha Pedro Goncalves. Kwa hiyo unaweza ukaona hawa wachezaji ambao nimewataja ni versatile player.
Yes.
Matheus Nunes kwa sasa hivi anacheza kwenye eneo la fullback namba 2.
Yeah.
Lakini wakati upo Wolves alikuwa anacheza kwenye eneo la namba 10, na wakati Manchester City wanamchukua alikuwa anacheza kwenye eneo la namba 11. Kwa hiyo unaona ni mchezaji ambaye anaweza kucheza zaidi ya eneo moja. Na kwenye ripoti ya mwalimu kama alivyoisema Steven, kwa maana mwalimu anahitaji wachezaji kwenye maeneo matatu, kwa maana namba 6, namba 10 pamoja na winga mmoja. Miongoni mwa vitu ambavyo vitambeba Allan Okello katika kosti ya Young Africans ni mchezaji ambaye anaweza akacheza maeneo mawili ambayo mwalimu anahitaji.
Yeah. Okay.
Anaweza kucheza kama namba 10, pia ana uwezo wa kutokea pembeni. Kwa hiyo kumsajili Allan Okello kwenye timu yako ni sawasawa na umesajili 2 in 1, kwa maana umemsajili mchezaji mmoja ambaye anaweza akakufa kwenye maeneo mawili.
Yeah.
Pale ambapo mtaenda kwenye mechi yenu mkawa eneo la pembeni mnakosa mchezaji, basi unaweza ukaamua Pacome Peodoh Zouzoua akaingia kati, Allan Okello akacheza pembeni. Ama pale ambapo labda mnahitaji mchezaji wa pembeni pia anaweza pia akabadilika hivyo, lakini pia atamuofa kwenye maeneo mengi sana katika formation zake ambazo amezicheza. Leo hii na nikitolea mfano katika klabu ya Simba, watu wengi sana hawampendi Joshua Budo Mutale, lakini unajiuliza kwa nini walimu wanamchezesha?
Yes.
Ni kwa sababu ni versatile player, kwa maana pale ambapo mfumo wako unahitaji namba 10 ana uwezo wa kwenda akacheza na akakupa kile ambacho unakihitaji, lakini ukihitaji winga pia anaweza akakupa kile ambacho unakihitaji.
Okay.
Kwa hiyo Allan Okello ni mmoja wa wachezaji wazuri sana, na kama Young Africans deal itakamilika, basi watakuwa wamepata mmoja ya mchezaji bora sana ambaye anaweza akaenda kuwapa faida kwenye maeneo mengi sana uwanjani.
Sawa, Katalambula Yusufu, mimi nimekupata vizuri. Mtazamo wako pia nataka ni usikie vizuri Steven Mapunda.
Naam.
Unafikiri Okello akitua pale Yanga kuna mtu atampisha ama Okello anaweza akaja kujitafuta na yeye kupata namba, au akija unaona kabisa moja kwa moja lazima kuna mtu ampishe Okello, mambo yawe mazuri kwa wananchi?
Of course mi nikiangalia kwa haraka naiona nafasi yake ndani ya kikosi cha Young African kutokana na kwamba amekuja Celestine Ecua, watu walitegemea, walimpa matarajio makubwa sana, lakini kwa sasa ametoka nje ya yale matarajio ambayo watu waliweza kuamini na performance yake imedrop.
Yeah.
Mbali ya kwamba kuna factor nyingi sana kwenye kudrop kwake, lakini factor kubwa kuliko zote ni mbinu za mwalimu ambaye alikuwa ametangulia kabla ya Pedro.
Yes. Romain Folz.
Alikuwa hajaingia kabisa katika mifumo ya wachezaji, lakini pia alikuwa ni mchezaji ambaye ni kocha ambaye aliweza kuwapoteza wengi, viwango vyao wengi walidrop, wengi walidrop.
Yeah, kabisa kabisa.
Walikuwa kinachowasaidia ni kuwa na class ya hali ya juu, lakini ikija kwenye swala zima la form zilishuka sana. Kwa hiyo walichokuwa wamebebwa ni ile class waliokuwa nayo. Na hata ukiangalia mechi ambayo waliishinda dhidi ya Simba kwenye ngao ya jamii, kama klasi ya wachezaji wa Yanga isingekuwa juu, basi ile mechi walikuwa wanastahili kupoteza. Ukiangalia pia mechi ambayo walishinda ya mechi ya kwanza ya ligi kuu, kama klasi ya Yanga isingekuwa juu, basi walikuwa wanapoteza.
Okay.
Ukiangalia mechi ambayo walikwenda kutoa suluhu na Mbeya City, kama klasi ya Yanga isingekuwa juu, basi ile mechi walikuwa wanapoteza. Klasi ya Djigui Diarra ndio iliweza kuokoa Yanga kuto kupoteza ule mchezo.
Sawa.
Lakini utaishi kwa klasi mpaka lini? Vijana wanagonga kweli kweli, vijana wanaingia kweli kweli, vijana pia wanapiga uvunguni kinoma noma.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo lazima uweze kuweka energy ambayo itaweza kukusaidia zaidi. Kwa Allan Okello naiona energy aliyokuwa nayo. Ana energy ya kutosha, lakini pia naona wepesi aliokuwa nao, na ukiangalia kwa utamaduni alizokuwa nazo Pedro, Ni kocha ambaye anapenda kufanya uwanja kuufanya kuwa mdogo zaidi kadri unavyokuwa unakwenda kwa mpinzani. Kwa namna anavyocheza Allan Okello, namna anavyocheza Pedro Pacome Zouzoua, naamini kabisa itakuwa ni chaguo sahihi kabisa ndani ya viunga vya Young African.
Sawa, tunamalizia kwako Katalambula Yusufu baada ya kumsikiliza hapa Steven Mapunda Garincha.
Yes.
Usajili huu kama utatimia kwa 100% kwako unaona ni usajili wa miemko ama usajili wenye tija ndani ya Yanga?
Tija ipo. Kwangu nitatafsiri kama usajili wenye tija kwa sababu lazima tukubali tangu kuondoka kwa Stefan Kiaziz Young Africans hawajapata namba 10 kama vile ambavyo alikuwa Stefan Kiaziz, kwa maana kwamba wapo namba 10 waliokuwepo kwa hivi sasa, lakini bado hawajawa na faida ambao alikuwa nao Stefan Aziz Ki, kwa maana kwenye kufunga magoli, si kufunga tu, hata kwenye kuassist.
Yeah.
Yupo Momo Dumbia, ni mchezaji mzuri lakini yupo slow sana, kwa maana anashindwa kuendana na kasi iliyopo kwa pale Young Africans.
Yeah.
Lakini pia ukiangalia yupo Lassine Kouma, bado ni kijana mdogo ambaye unamuona kabisa ni mchezaji ambaye anahitaji kuendelea kujifunza katika kikosi cha Young Africans.
Yeah.
Lakini Allan Okello tayari experience material, kwa maana ameshacheza nje ya bara la Afrika.
Yes.
Lakini pia amecheza Uganda katika klabu ya Vipers, amecheza AFCON, amecheza michuano ambayo imemalizika kwa maana CHAN.
Ya Chani.
Unaweza ukaona kucheza CHAN alafu kufunga idadi ya magoli ambayo ameyafunga, magoli 3 kama kumbukumbu zangu zipo vizuri, lakini pia alikuwa mmoja wa wachezaji ambao walikuwa tegemezi katika kikosi cha Uganda the Cranes. Kwa hiyo unaweza ukaona ni CV yake yenyewe inambeba kuwa ni mchezaji mzuri ambaye kama atatua katika kikosi cha Young Africans haitokuwa usajili wa mihemko, kwa sababu hata dau lake ambalo linasemwa ni bilioni 1 za Kitanzania. Sidhani kama unaweza ukafanya mihemko kwenye kiasi cha pesa kama hicho.
Kabisa.
Kwa hiyo ni mchezaji bora, na kama Young Africans akimpata itakuwa wamepata mmoja wa wachezaji bora sana, atakuja kuongezea kitu, kwa sababu kuondoka kwa Stefan Kiaziz hajapatikana namba 10 ambaye angeweza kufunga magoli.
Kabisa.
Lakini tunazungumzia Allan Okello, mara kadhaa tumeona kwenye chati ya magoli katika ligi ya Uganda amekuwepo kwenye namba 2, namba 1, namba 3 na kadhalika. Kwa hiyo mimi kwangu naamini huenda ikawa wanamrudisha Stefan Kiaziz kwa staili nyingine kama atampata Allan Okello.
Mimi bwana sina la ziada. Jina langu naitwa Cisco Mapunda Steven Garincha, pamoja naye Yusuf Katalambula mzee wa mambo vipi, amezungumza mengi na mazuri. Kwa pamoja tulikudokezea siri ya kwamba nyuma ya kamera yuko Uncle Vuma Zee la Busara Waila Lika. Masalam.